Mr. Senator, umesema uogopi Ruto. Kama iko mtu wasahau na samei ni huyo jamaa. Ah? Raia wanakuchocha, unapiga kifua, si ndio? Umeona venye huyu jamaa ameuma ulimi? Kwanza wewe after election wewe unaenda kupewa PS. Unaweza kupewa ministry. Unaweza kupewa ministry. After hiyo unajua unapiga kifua unaambia rais ati unaambia Ruto ati wewe uogopi eh. Mtu mwenyewe wasahau na asamei. Ajui msamaha ni nini? Raia wanakuchocha huku unapiga kifua. Ha ha. Wewe si Riggy G bwana, wewe si Raila. Bwana unasema no problem. Let's watch. Jamaa mpaka rais amekaa hivi. Ameuma mdomo. Bro wewe bana wewe umekimbia nje.
Senator Methu Nyandarua, niko na homa lakini mtasikia tu hivyo. What? Yani Kasongo amesuguliwa pilipili, akasuguliwa akaambiwa panua mdomo. Anasema mimi sikula pilipili. Unaambia nani? Anapanua. Anakorogewa na Methu hivi, anafinya finya, anaweka, mimi sikula meza, ana meza. Anapanua ingine before. Hey! What? Si wamepea Methu chance ati ya kukaribisha wageni alafu ataongea baadaye. I was like, Methu, usikubali hiyo drill. Ongea sahi. Ongea sahi. Videos ziko hapa, videos nimeattach hapa. Methu ameanza, mtukufu rais. President William Ruto. Hakutaja Kindiki. So, wote walikuwa kuanzia bibi ya huyo nani sijui nani, au wote wenye wameongea hadi kina pastors na kila mtu hawakutaja Rigathi Gachagua. Sasa naye Methu ameanza na rais, kapiga Kasongo, akaenda kwa People's Deputy President Rigathi Gachagua, akarudi akasimama kwanza, wacha watu washangilie. Na watu wenye wako huko, watu walikuwa wameletwa na mabasi, over 60 buses of them zilikuwa zinabeba watu, they were paid 2000 each, wakuje washautie kina Rigathi Gachagua na kina Methu, but imework against the government, eh? Na akasema huyu Rigathi Gachagua, kumbe kwani mnapenda Rigathi Gachagua hivyo? Huyu mwenye William Ruto anamtukana. Sasa hizo Kasongo amekaa hivi, nipe pilipili ingine nikule hata kama sikulagi. Huyu mwenye anatukana na Kimani Ichung'wah, huyu mwenye walitoa ha, ai, ai, ai. Nani Kwenya was the MC, anajaribu kuambia Methu, sijui Methu amezimiwa mic mara tatu, akaambia Kwenya, hata unishike hata unipige, mimi lazima nitaongea. Kwani seneta wa Nyandarua ni nani? Seneta wa hapa ni nani? Mic inazimwa inaashwa tena. Methu anasimama hapo, wanaondoa mic, anasonga nayo next. Anasema mimi sitoki, sijamaliza, sitoki hapa, inawashwa tena. Methu anaendelea, anaambia Kwenya, ile maneno unaogopa kusema sitasema, na ukinisukuma sana nitasema. Methu anaenda kuongea, wanazima mic. Methu anamwambia sitoki hapa. Senator wa Nyandarua ni nani? Nakwambia wamewasha. Methu ameongea akamaliza, akaambia Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, hayo matusi ambayo unaendaga unatukanana Rigathi Gachagua huko, tunataka leo ukikuja hapa umtusi. Akarudi akakumbusha Kasongo, akamwambia Kasongo, wacha nikuambie, mimi nakuheshimu sana kama rais, nakuheshimu sana kama amri jeshi mkuu, na nakuheshimu kwa sababu watoto wako ni rika yangu mimi, lakini mimi sikuogopi. Mimi ni ule Methu ule ambaye ulikuwa unajua kitambo, bado ni mimi Methu. Ai, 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 ai. I was like, hadi watu wanashtuka on behalf of Methu, watu wanatetemeka on behalf of Methu. I will attach all the videos here. I will attach the videos. I have the videos. Eh? Ebu angalieni hizi videos, lakini sidhani kama yani hadi ikakuwa ni kama hata hiyo state protocol sijui state wherever, hakuna mtu viti walikuwa wamepangia Riggy G, sijui wamwekeka kiti kamoja. Riggy G amekuja akapanga viti zake na akakaa huko walikuwa wanafaa wakae. State protocol what? Huko si State House, huko ni Nyandarua. Maneno imechemuka, imeenda against the state. The Kasongo is like eating a very humble pie. Fanyeni na mimi venye mnataka kufanya. Juu the public, the people are there. Power belongs to the people. Leo ndio nimejua power belongs to the people. I have never seen Kasongo amekumbushwa hadi zile barabara alikuja akaambilia watu wa Nyandarua na zijatengenezwa. I have never seen Kasongo eating a humble pie. Eh? Hakuna yani hakuna kitu Nini wako na NIS, wako na DC, hakuna kitu wangefanya wakiwa hapo. Hakuna. Methu amewaambia mimi lazima niongee. Mic imezimwa mara tatu, anaondolewa, anaenda hadi kwenye anasema wanamwashie. Eh? Power belongs to the people na ni one term. Ndio hizi videos hapa.
Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi kwa sababu ya miaka yangu. Lakini kama nakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nakubali sana. It is important kusema mimi hata
We, Seneta Methu habari. Seneta Methu habari. Hii, huyu ni Sujaa Nyandarua, my friend. Seneta Methu, nimekutolea kofia hata kama sijaivaa, lakini nywele tunalea. Kama akili ni hizo, akili ni nywele, hata mimi zangu siwezi, sitanyoa tena sasa. I will not. Methu, mimi nimekuinamishia my friend, na tutafutane tukule buzi. Watu wa Nyandarua tunakuaga hivyo. Roho juu. Tunakuaga roho juu by the way. Asante sana. Watu wa Nyandarua habari. Watu wa Nyandarua habari.
Bwana, niliwaambia hii story ya akina Wamunyoro na one term principles ni story ya content creators. Eh? Unaona sasa John Methu baada ya kutoka Ol Kalou tu hivi, apart from being senator wa Nyandarua, yeye pia bado ni content creator kwa sababu hebu ona hii picha hapa, ati jamaa anakuja anatoa t-shirt yake anasema bado mimi ni yule Methu. Anaweka t-shirt yake hapa anasema ati hapo mnasemaje kuliendaje? Eh? Watu ni content creators bwana. Hawa watu ni group ya content creators. Eh? Hakuna kitu yote ingine wanajua. Methu bwana.
Mazima.
Pale Nyandarua kumewaka moto. Now, Governor Methu okay, tutamuita governor baadaye, it's only a matter of time. But Senator Methu, Senator wa Nyandarua, naambia akina Kabogo, nene, nene, usiongee na mimi bro. Eh? Wakina Osoro hapo wanaambia usiniguze mimi. Ala, Nyandarua. Woo! Huko ni one term imeshakamilishwa.
Guys, mumeona Methu amezima mpaka microphone? Mumeona Methu? Ah. Ruto must go is it's a real guy. Methu. Methu. Mimi kwanza kenye imenishtua kabisa ni ati must go ako hapo. Anamwambia to his face, ati ulitupromise barabara iko wapi? Cheki Methu apatiwe kwa bili yangu. Apewe, apewe, apewe kila kitu mpaka sehemu. Apewe Methu.
Lazima umwambie hapo.
Mpaka anamwambia Rigathi ati wewe jisikie uko nyumbani, jisikie uko nyumbani. Walikuimpeach Nairobi, lakini kwa roho zetu na Ruto wako hapo, Kamam kako hapo. Methu unatufurahisha.
Kamam is who I think it is. Kamam.
Wamemwambia Rigathi Gachagua usikie ukiwa nyumbani ukiwa uko Ol Kalou.
Amezimiwa mpaka microphone. Akizimiwa anawauliza kwani nani ndio seneta wa hapa? Nani ndio seneta?
Anatuwekea uso ya
Kameramani ku understand assignment. It's so bad. Anyway, Methu must stay, Ruto must go.
Majamaa mimi ni bulanda inachacha. Sivyo tunabanja kuna burial service inaendelea nani ule MP wapi Ol Kalou mwenye alimanyuria. So kuna mjese fulani anajulikana kama Methu amepatiwa nini Mike Abanje. Huyu jamaa ameroroa, huyu jamaa ni kama tu amekuwa akingojanga tu siku yenyewe atapata na mali namba 1 yako ampee kumpea. Leo ameambia namba 1 aje anamheshimu lakini amuogopi. Akaanza kwa namba 1 zile barabara ulisema ututengeneza huku hujatengeneza. Mimi nakwambia huyu jamaa amechoma Methu mpaka ule jamaa mwenye ni MC hapo anajaribu kumwambia ni aje, jamaa si ucheze chini. Mpaka anamzimia mic lakini wapi? Mimi nakwambia ni bulanda. Bulanda. Ai.
Methusela, unadhani ukidisrespect the president mbele ya watu in public ndio atafanya hizo vitu zote umemention, hizo barabara zote umemention? Unadhani ukicall out the president in public in his presence ndio sasa atafanya hizo vitu zote umemention? Senator Methu, nyinyi hamuna hasira. Nyinyi hamuna hasira kama watu wa ODM wamekuwa kwa opposition hizo year zote, na hakuna point in time in life that any ODM member amebehave yenye umebehave leo mbele ya rais. Si tuseme hata Hata kama you don't respect the president, what of the presidency? What of that seat? Kama kuna watu wamejaa ngori hii nchi ni watu wa opposition, watu wa Raila, support base ya Raila. Na hakuna time mtu yoyote alisimama place rais alikuwa, whether Moi, Kibaki, Kenyatta, Uhuru Kenyatta, aka call out president in public, president angekuwa hapo. Inaitwa respect. Respect for the seat. If you don't respect the presidency, if you don't respect the president, you respect the seat. Alafu most of you people muna expect president akisema hii njia anatengeneza, akitoka tu hapo hivyo, tap construction inafanyika. My friend, kuna njia hata Kibaki alilaunch mpaka akaacha hiyo launched by Kibaki. Ha? Na ilichukua another 1 year or 6 months or 8 months kabla construction kuanza. Lakini mko na president mpoa sana. Ingekuwa Moi, si mungejaribu enzi ya Moi, mungeongea hivyo mbele ya Moi? Si mungejaribu? Huyu president ni mpoa mpaka anapanda podium alafu anawa address na decorum. My friend.
Hiyo speech ya former Deputy President Rigathi Gachagua at the funeral of the late Member of Parliament David Njuguna was such a clear display of dominance. Mpaka nikajiambia, you know what, eh? President William Ruto did us a favor by impeaching Rigathi Gachagua bana, because we would never have experienced this. Yani si ali-inject. And even before that, Senator Methu si ali-inject bana, mpaka akazima mic yake. Aliambia president, "Nakuheshimu lakini sikuogopi." Mic ikazimwa bana. Ah! Yani Gachagua si ali-inject. And the biggest casualty was Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah si alikulwa makahasho. Si alikulwa makahasho mpaka nashangaa Kimani Ichung'wah atapiga kampeni yake aje bana Mount Kenya, because huyu jamaa ataumia bwana. Ai! Hata Wetangula pia alikula makahasho. Akaulizwa, "Why you mention me in parliament na hakuna motion bwana? Mbona una discuss bure bure bwana? Fanya kazi vizuri." That speech was properly done bana. Na kwanza hiyo foundation alilay before aongee hiyo speech yote. Nikajiambia, you know what, this guy by the way ali earn his political science degree because yani attacking while defending, attacking while defending, and hiyo foundation alilay. Yani by the way aliongea hiyo speech, I think he spoke for almost 20 minutes ama 30 minutes, and ilipita tu, ilipita, hata we didn't even notice that so much time had gone, and he did so many things. Yani ungedhani hiyo function yake, the dominance, the nini, kila kitu, the crowd control. I was like, hey, Rigathi Gachagua, where have you been all this time? We should have been witnessing this years ago. And you could see the president, deputy president, akina Dennis Itumbi, yani the CS walikuwa wanaangalia chini, and they were like, "Kai, what is the guy going to say next?" And even the speeches of the president and the deputy president, clearly they did not address him because they were like, sasa uta address nini? Haujatukanwa, hujafanyiwa kitu yoyote, he's not spoken badly, hajatusi mtu, he's just mentioned. Yani ameongea tu, go watch that speech bana, bila emotions. That was a properly done speech. And 100% sure Dennis Itumbi saizi kuna Twitter ameandika mahali ati the birth of a tribal kingpin or something. But I'm telling you that speech.
Yo, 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 Senator Methu, are you for real? In the presence of the president, you've injected na ukamwambia haumuogopi, but unamheshimu. You've injected the roads that he promised to tarmac, and he has not tarmacked them. Yo, Senator Methu, I salute you. You even dared Kimani Ichung'wah to touch Riggy G because he is there. Yo, yo, yo. Senator Methu, you killed it.